Unaishi na Ramadhani mpaka inamalizika, juzu moja hujamaliza, na saa nyingine msahafu hujashika. Hata baadhi ya wengine hata msahafu wenyewe pia hujui. Kuna kitabu kimetiwa nakshi nakshi tu, aweza akachukua fiqh sunna akajua ni Qur'an. Hii inaonekana ni maafa makubwa sana kwetu. Kwa hiyo salafu rahmatullahi alayhim katika sehemu ya ukubwa ilikuwa ni asiyam maa alquran. Anasema mmoja katika baadhi wanaosema, asema katika baadhi ya vitu ambavyo ninavyovipenda duniani napenda vitu vitatu: dhamaul hawajir wa qiyamul layl ma mujalasati al-ikhwa. Vitu vitatu duniani lau kama nisingekuwa na vipata nisingependa kuishi duniani. Kuwa na kiu mchana, kusudia funga na qiyamul layl, na kukaa na ndugu zangu tukawa tunakumbushana mambo ya taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tatu, as-salafu rahmatullahi alayhim walikuwa wanapigiwa mfano almuhafadha ala salati aljamaa ma qiyam al-layl. Walikuwa wanapigiwa mfano sala za jamaa na kufanya qiyamu al-layl usiku. Ngoja niwaambie watukufu wa Islamu, mpaka kuna baadhi ya watu sio wasomi wa hivi, lakini hawakosi qiyamu al-layl. Bali Mtume wa Mwenyezi Mungu kamwoa Mama Aisha, bado ni binti mdogo, lakini pamoja na usingizi wake wa utoto ilikuwa mwachi, ya Aisha qumi fautiri, Aisha simama usali angalau rakaa tatu, qumi fautiri. Kuna mwanamke Habiba al-Adawiya, ilikuwa kukiingia usiku watu wamelala, ana maneno matamu anayasema: ilahi gharat an-nujum wa namat al-uyun wa ghallaqat al-muluk abwabaha wa khala kullu habibi bihabibati wa babuka maftuh wa ana amama yadayka ya ilahi ya hayyu ya qayyum. Amwambie Mola wangu, nyota zimeanza kuzama nyingine, macho yamelala, milango ya wakubwa imefungwa, na kila kipenzi muda huu kakumbatia mpenzi wake. Mlango wako Mwenyezi Mungu upo wazi, na mimi najitupa kwako ya Hayyu ya Qayyum. Subhanallah. Ilahi gharat an-nujum wa namat al-uyun wa ghallaqat al-muluk abwabaha wa khala kullu habibi bihabibati wa babuka maftuh wa ana baina yadayka ya hayyu ya qayyum. Anayezungumza maneno haya ndio anaingia kwenye musalla, watu wamelala, kila mmoja kakumbatia mpenzi wake, ya Allah anakuja kwako. Sameni pande zote mbili, huyo ni mkumbatia, watakuja kumbatiwa na mwingine. Sawa mashekhe, nawaambia nyinyi na mimi najiambia mimi mwenyewe pia. Huyo unamkumbatia ukaona kwamba huyu ndio mimi nimefika hapa, atakuja kumbatiwa na mwingine tena amwambie mazuri kuliko unavyoambiwa wewe. Ya ukhti, wewe mkumbatia ukamwona ndio umefika, atakumbatia mwingine. Kumbatia Allah, kumbatia Allah, na sija kukataza, lakini usijisahau. Jabu salihin katika masala ya qiyamul layl hawakuwa kwenye Ramadhani, walikuwa ndiyo mazoea yao. Abdullah ibn Umar radhiallahu ta'ala anhu aliposikia maneno ya Mtume wa Mwenyezi Mungu Kufasiriwa ndoto yake alipoambiwa akhuka rajulun salih lau kana yaqumu min al-layl. Hafsa, huyu ndugu yako Abdullah bin Umar ni mja mwema, kitu kimoja tu amepungua, angekuwa asimama usiku tu ingekuwa kamaliza. Alipoambiwa hivyo, fakana la yanamu min al-layli illa qalila, akawa Abdullah bin Umar halali isipokuwa muda mchache sana. Anasema Salim, ilikuwa ninamuona baba akiamka mara moja mara mbili, usingizi haumpiti hata akiwa mgonjwa, ni lazima apate qiyamul layli kisha ndio aendelee na usingizi wake. Jabu salihina min qablikum. Hasan ibn Saleh alikuwa na mtumwa wake, mambo yakawa mabaya, akampeleka sokoni kwenda kumuuza, mjakazi kumuuza, akaenda akanunuliwa na baadhi ya watu. Baada kumchukua kumpeleka nyumbani, kashazoea qiyamul layli, mjakazi, sio mwana wa chuoni, mtumwa. Kapelekwa kule, usiku umeingia, muda ambao kazoea kusimama asali, aona watu wamelala, kasubiri kasubiri, mwisho kama ayuha nas as-salah as-salah, enyi watu, sala sala. Wale mabwana mbele, ajaa alfajr, kwani alfajiri imeshaingia, mbona tupigia kelele? Ambia wa antum la tusalluna ila almaktuba, kumbe nyinyi hamsali usiku, msali alfajiri tu. Subhanallah. Asubuhi kulipokucha tu akaenda kwa bwana wake akamwambia, Sayyidi, Sayyidi, nikomboe, nikomboe, umeniuza kwa watu waovu, nikomboe wale watu waovu. Sio kama ni watu wanasali alfajiri, yeye aona ni watu waovu, mjakazi. Ilikuwa ni daabu salihin. Ndio tunapozungumzia kaifa kanu yastaqbiluna Ramadhani, vipi ilikuwa wanapokea Ramadhani? Ilikuwa wanapokea Ramadhani kwa funga, lakini qiyamul layl, wanapokea qiraatul Quran, ilikuwa ndio ratiba zao. Binti mmoja kaingizwa sokoni, kanunuliwa. Imeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuta watu wanaanza kutafuta hotpot, vikombe ambavyo vimevunjika vitakiwa vibadilishwe. Watu wameshazoea kubadilisha kila kitu kwa ajili ya futari. Akaambia, nyinyi mwafanyaje? Asema ni maandalizi kwa ajili ya Ramadhani. Ambia mimi nimeishi na watu mwaka mzima, ilikuwa ni Ramadhani mwaka mzima, kumbe ndio mnavyofanya hivi, mwaandaa kula tu. Utakuta kuna mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani kaandaa kila kitu, pana mikate ya maji, pana chapati, pana sambusa, pana nyama za kuchoma, pana samaki, pana mchicha, yani vile vyakula mpaka wakati mwingine mume lazima ashiriki, la sivyo nusu itakuwa bado havijaiva. Lakini usishangae katika iftari pia kuna mahindi ya kuchoma. Yaani mtu anataka kulipiza. Na mimi nisameheni jamani, katika vipimo vya akili ni kula. Kijana wala sana unajua kidogo na upungufu. Sio kwa wote nasamehe, lakini najua ukiona wala sana unajua una upungufu. Ukiangalia ile tonge yako tu unaona umeipeleka. Na hiyo kichwa kipo salama hichi. Kwa utakuta mtu bwana kaandaa vyakula mpaka vya ajabu ajabu. Mahindi ya kuchoma, muhogo mbichi. Asubiria kwamba akishamaliza vile aanze kutafuna. Haya siyo maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na waja wema hawakuwa hivi. Hamkuwa nyinyi mnaandaa ratiba ya Ramadhani isipokuwa kwenye vyakula tu. Nimediriki watu wanaandaa Ramadhani ratiba ya kiroho. Kwa ile nukta ya tatu, istiqbalu Ramadhan, walikuwa wakipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuweza kufanya qiyamul layl. Na kiukweli kama kila ukiamka waamka na swala alfajiri, wallahi ni katika mapigo makubwa. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupe nusra yake, kwa sababu unakoelekea sio kuzuri. Qiyamul layl, Mwenyezi Mungu anapokuwa ameshuka, hal min mustaghfirin, nani anataka msamaha, fa aghfir lahu, mimi nimsamehe. Hal min sa'ilin, nani mwenye shida nimuondoshee shida zake. Wewe umelala asubuhi kukicha waanza kufukuzana na dunia. Jitahidi ndugu yangu uingie katika sehemu hii, itakuwa ni sababu ya kuweza kujifananisha na viumbe wema. Nukta ya nne, istiqbalu salaf Ramadhan, waja wema namna gani walivyokuwa wakipokea Ramadhan. Aljudu walkaram, walikuwa na huruma na ndugu zao. Kuna mmoja katika baadhi ya salaf anaitwa Hamad, mmoja katika baadhi ya wana wa chuoni, Allah alimpa nafasi ya ilmu. Ilikuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ana watu 500 anawafuturisha, na ikiingia siku ya Eid kasahum thauban thauba, ikiingia siku ya Eid kila mmoja humlia nguo mpya, waatahum mia mia, na ilikuwa kila mmoja akimpa mia mia dirham. Katika hadithi ya kuonesha Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, asema alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ajwadu nnas bil khair, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu ndiyo karimu zaidi kwa watu katika mambo ya khairi. Ama mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa ajwad min rihi mursala, alikuwa ni karimu zaidi kuliko upepo unaopeleka mvua. Na kwa nini upepo unaopeleka mvua huwa mara nyingi hauchagui ardhi? Hata ardhi kame ule unapita na mvua inanyesha. Kwa wale Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa ajwad min rihi mursala, alikuwa karimu mno, bal kana la yastatiu an yaqula la, ilikuwa Mtume hawezi kusema la akiomba kitu sallallahu alayhi wasallam. Hata qala ahaduhum tarahu idha ma ji'tahu mutahallila kaannama anta tu'tihi anta sa'iluhu huwa al-bahru min ayi nawahi ataytahu falujjatuhu al-ma'rufu wal-judu sahiluhu walau lam yakun fi kaffi ghayra ruhi lajada biha falyattaqi laha sailuhu. Akamfananisha mtu karimu kama vile bahari, namna gani anavyojitoa, mpaka akasema kama mikono yake imemiliki roho, ukimuomba basi atakupa. Basi yule anayeomba amche Allah, kwa sababu atapewa, itakuwa ni sababu ya kifo chake. Hivyo ndivyo walivyokuwa wanafunzi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alkaram waljud. Mimi jamani, nikimkuta mtu ana hela alafu ana hela zake afundia maandazi, namuonea huruma. Shavu hili limejaa na hili limejaa, namuonea huruma sana sana. Allah akakupa nafasi, una uwezo, alafu baada kwamba watu wafaidike na wewe, unakuta zile hela zaingia kwenye mambo machafu, na kama zitaingia kwenye mambo ya kheri, basi ni kheri kwenye tumbo lake. Kuna mtu mwezi mtukufu wa Ramadhani hatambui fadhila ya chakula, namna gani Mtume wa Mwenyezi Mungu alivyojalia malipo makubwa. Iftar saim, unaongeza funga nyingine bila kumpunguzia yule ambaye aliyofunga chochote. Man fattara saima, yule ambaye ataweza kumpa ndugu yake chakula au akamfunguza kwa chochote, maji, maziwa, tende, Anakuwa na malipo ya funga bila kumpunguzia chochote mfungaji. Imam Ibn Jauzi rahimahullah taja kisa cha ajabu kidogo hapa, asema kwamba kuna bwana mmoja kafunga mpaka magharibi imekaribia kuingia ile adhana iadhiniwa, akaja mwanao akamletea tende tatu. Alipomwona angalia kando tu akazitupa. Akasema apate thawabu kama mimi funga mchana kutwa. Mimi funga mchana kutwa mpaka muda wa niletee tende tu, tende tatu. Akazitupa. Hajui kama malipo yashathibiti. Ibn Jauzi katika baadhi ya wakafati nyingine yani anazitaja kama ingelikuwa labda ni habari tu za kutunga tunga, ilikuwa ni vichekesho ambavyo vina maana, lakini amtajia mtu mpaka koo lake. Alikuwa na akili mbaya lakini kafunga. Imeingia magharibi, aona kapewa tende tatu apate thawabu za funga nzima huyu. Kuangalia kando, tupilia mbali. Mbona tupa sema sitaki apate thawabu. Achukue funga yangu, hapana. Kwa leo ala kulli hal, iftaru saim ilikuwa ni daab as-salihin, daabu salaf. Mmoja wapo akiwa Abdullah ibn Umar, ilikuwa hafungui hali mpaka ilikuwa ale na mayatima, ale na mafukara. Alizidi mpaka ilikuwa familia yake, mkewe ilikuwa akimfishia chakula, radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika jambo kubwa sana ni kuweza kuwa na mkono mrefu, kuwafunguza ndugu zako, na kuna malipo makubwa sana, mojawapo ni kupewa kama vile umefunga na bila kupunguza malipo kwa mfungaji jambo lolote. Nukta kabla ya mwisho, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, vipi ilikuwa wanajiandaa? Wanajiandaa na Ramadhani, hifdhul jawarih, kuhifadhi viungo vyao. Hata ile mwanadamu anapokuwa ameamka asubuhi kumwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi basari, Allahumma afini fi sam'i, la ilaha anta, kwamba Mwenyezi Mungu niafu mwili wangu, niafu usikivu wangu na macho yangu, hakuna mola isipokuwa wewe. Mmoja wapo sio kwamba Mwenyezi Mungu akupe afya tu, hata Mwenyezi Mungu akuhifadhia viungo. Hifdhul jawarih, kuhifadhi viungo na uchafu. Urwa alitoa darsa nzito sana katika kuhifadhi viungo. Alipata maradhi akakatwa mguu. Alipokatwa mguu akasema nileteni mguu wangu. Akaja ukautazama, kama anavyosema Imamu Dhahabi rahmatullah, akautazama kisha akasema, wallahi huu mguu tangu nibalee mpaka leo unakatwa, sijapiga hata hatua moja kuimasia. Mguu wangu huu tangu nibalee mpaka leo unakatwa, sijaunyanyua hata hatua moja kwenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na inawezekana mimi na wewe tumetembea kilomita nyingi, kama inawezekana labda ushafika mpaka Burundi, kutoka Tanzania mpaka Burundi. Na hii indalla ala shay ni kuonyesha uzito wa viungo namna gani mtu ilivyokuwa anavyovihifadhi, kwa sababu kuna viungo kuvihifadhi vina shida mno, na tunataka tutoe picha ya salaf namna gani walivyokuwa wanavyoinamisha macho, salaf namna gani walivyokuwa wanavyohifadhi miguu yao. Salaf rahmatullah alikuwa wanavyohifadhi mpaka akili zao. Kuna baadhi ya vitu vinapita kwenye akili pia, naambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, ya Rasulullah, kuna vitu kuna fikra zetu vinapita, atamani mtu aungue mkaa, lakini asiviseme. Mtume akamwambia, awajadtumuhu, je, mmevipata hivi? Ambia ndio. Qala dhalika sarihul iman au dhalika mahdhul iman, hiyo ndiyo kuonyesha imani ya juu. Kwa hiyo salaf ilikuwa mtu anapatiliza mpaka yale mawazo yanayopita katika akili yake.
Pia bado anayapatiliza na kuonesha namna gani walivyokuwa wanahifadhi viungo vyao kwa ujumla. Hifdhul jawarih min al-athami wal maasi. Watukufu wa Islamu, funga kama ni kuacha kula na kunywa tu, kufunga faradhi basi mwezi mmoja, lakini kama ni funga, funga mwaka mzima, kwa sababu kuna kufunga viungo kuvihifadhi, hii ni ya mwaka mzima, haikatiki. Kuna kufunga kuilazimisha kutekeleza maamrisho, hii ni ya mwaka mzima. Kuna kujizuia na makatazo, hii nayo ni ya mwaka mzima. Funga ni mwaka mzima, ila funga ya kuacha kula na kunywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hii ambayo imezoeleka na wengi, basi inawezekana ni mwezi mmoja tu ambao huu ndani yake yanaingia haya tuliyozungumza. Lazima uhifadhi kila kitu ambacho watakiwa ukihifadhi. Nukta ya mwisho, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, as-salafu rahmatullahi alayhim, kulikuwa kuna kipindi wanaacha vitu vyao vyote wanafanya itikafu, itikafu fil masjid, bali wanajitenga na vitu vya shahawa. Mtu anajitenga na mke wake. Kumi la mwisho mtu amwambia mke wake, kaa mbali na mimi. Na kiongozi kaanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna bwana mmoja siku moja ananiambia, Sheikh, mara yako ya mwisho kukaa itikafu ni lini? Nikafikiria, nikafikiria, nilikuwa masomoni. Kwa nini hapa Tanzania hujakaa itikafu? Nikamwambia ubizi wa madarasa. Madarasa mshinda mtume wewe. Mara yako ya mwisho kukaa itikafu ni lini? Kila ulivyokuwa busy haumshindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi wallahi, mimi nikimwangalia ratiba ya mtume wa Mwenyezi Mungu ilikuwa nzito. Asubuhi akiamka tu kuna watoto waliozaliwa wameshaletwa watakaoombewe dua, na wengine wafanya halaq, mtume atafune tende aanze kuwatengenezea kama vile kuwasugua na nini wapate baraka ya ute wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wengine wamekuja na maji yao, mtume ayatie mkono wapate baraka. Kuna wengine wamekuja wanamuomba mtume wa Mwenyezi Mungu na mgonjwa wangu ndio kamwombee dua. Kuna waliokufa usiku, mtume tuambie tumzike saa ngapi? Ratiba imejaa, hana time sallallahu alaihi wasallam. Lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiingia kumi la mwisho, ratiba zote zinakufa. Inqitaa anil khalaiq, mtume anavunja ratiba za viumbe wote, anabaki ratiba yake na Khaliq Jalla subhanahu wa ta'ala. Mimi kila nikisema huwa najikuta eti ratiba za nishinda, na naona Sheikh Hassan hapa ngome ni mwenzangu pia imemshinda, na Sheikh pia ni hivyo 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 hivyo, labda Sheikh Shams mashallah, mpaka wengine wakaona waipige vita. Baadhi ya wanazuoni wakaona waipige vita, wakasema haifai. Sheikh nani katika hao? Wakasema itikafu bwana ni msikiti kwa mtume tu peke yake. Tena wakasema pia sio mtume tu, zama zile tu, hata sasa hivi pia haifai. Wengine wamekwenda mbali sana. Mmoja kaandika kitabu asema itikafu ilikuwa zama za mtume tu, tena msikitini kwake. Baadhi yao wakasema hapana, yaendelea, lakini msikiti wa mtume peke yake. Baadhi yao wakasema hapana, misikiti mitatu tu, Makka, Madina na Baitul Maqdis, mingine haifai. Ili mradi yote hii ni kutafuta hoja za kukimbia ibada ambayo ni nzito. Salaf walikuwa masiku 10 walikuwa wanajitenga na kila kitu, inqitaa al-khalaiq, wanavunja ratiba zote, likizo, wanakuwa itikafu kwa ajili ya kutafuta radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho nitaje vitu vinavyosaidia kuweza nukta yetu ya mwisho katika muhadhara.
Nini tufanye baada ya kupata sura ya salaf rahmatullahi alayhim katika kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Jambo la mwanzo, qiraa siyar salaf, soma historia za waja wema, angalau unyanyue mustawa wako. Soma historia za waja wema, unyanyue mustawa wako wa Ramadhani. Ramadhani yako bado ina sakafu ya chini sana, inyanyue sakafu ya Ramadhani yako. Mbili, ania sadiqa, kuwa na nia ya kweli ya mabadiliko, kuwa na nia njema, maazimio ya juu kwamba Ramadhani hii inawezekana Ramadhani yangu ya mwisho, Ramadhani hii inawezekana Ramadhani yangu ya mwisho. Hata jamani, wanyama wakiingia kwenye mashindano, basi hata wanajua pia kwamba hapa lazima niongeze spidi. Inawezekana shekhi wangu, bila kukutaja mwenyewe nafikiri ushajijua hapo, inawezekana Ramadhani yangu ya mwisho. Shekhi wangu wewe hapo, wewe hapo, wewe hapo, inawezekana Ramadhani yako ya mwisho. Alafu hapa pia kuna mmoja hapa hapa hapa, okti yangu, inawezekana Ramadhani yako ya mwisho. Wallahi, inawezekana Ramadhani yako ya mwisho. Meza kuu, inawezekana Ramadhani yako ya mwisho. Allah, Allahumma ballighna Ramadhan, Allahumma ballighna Ramadhan warzuqna siyamahu wa qiyamahu. Ala kulli hal, mwanadamu wakati mwingine anazungumza maneno magumu, alafu aone kama vile hayatomfikia yeye, kama vile hayamuhusu, lakini inawezekana kwa Ramadhani ya mwisho hutafunga tena. Man yasumu niabata anka, atakayefunga niaba yako wewe haupo nani? Nani atakayekuletea thawabu ulimwengu ambao umejaa bize mpaka watoto wako? Watoto waweza kuwa umewaachia mali, mmoja akasema hichi kiwanja hichi tukiache wakfu kwa ajili ya baba, wakagombana. Hawana huruma hata na wewe kule uliko. Idhan ania sadiqa, kuwa na nia njema ya Ramadhani hii ambayo ipo usoni yako na maazimio ya juu. Tatu, anadamu ala ma fat, ingia kwenye kujuta nyuma ulikotoka. Inawezekana Ramadhani ambazo umezifunga kama ni 10, ni 20, ni 40, wakuta nyingi umecheza, basi hii ifanye Ramadhani ya aina yake. Anadam, juta, majuto ambayo yatakufanya Ramadhani hii iwe ni Ramadhani ya kipekee. Nne, tadhakkar aljaizata alkubra, jikumbushe zawadi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa wafungaji. Hii kila ukiweka katika macho yako, katika akili yako, funga yako itakuwa sio ya kawaida. Tadhakkar aljaiza alkubra wa tadhakkar alkhayba aidan, lakini vile vile jikumbushe yale mtu vitu atakavyokuwa kavikosa. Man hurima khairaha faqad hurim, walillahi utaqa fi kulli laila min Ramadhan. Na Mwenyezi Mungu ana watu anawaacha huru shingo zao na moto wa Jahannam kila usiku. Na wasema Mtume aliposema utaqa ni watu ambao stujibu nar, ilikuwa waingie motoni, lakini fadlan min Allah, fadla za Allah jalla jalalu, huyu kiumbe akaachwa huru shingo yake na adhabu ya moto wa Jahannam. Tano, shamr al-azma qabla Ramadhan, fanya maandalizi haya kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ukisema kwamba Ramadhani ndio iingie alafu ndio Ramadhani yako iwe nzuri, sio kweli. Mwezi huu wa Shaaban Anza ratiba yako vizuri. Anayefunga vizuri ni yule ambaye Ramadhani itaanza ratiba yake mwezi mtukufu wa Shaabani. Lakini jua madhaifu yako, utoe ratiba ambayo italingana na wewe vile unavyojijua. Alqasdu alqasd tablughu, usiwe na pupa, anza taratibu ili uweze kufikia level ya ukamilifu. Na mwisho, luzumul jamaa, jitahidi utafute watu ambao ukiwaona watakukumbusha Allah subhanahu wa ta'ala. Na muomba Mwenyezi Mungu bimannihi wa karamihi ayuballighana Ramadhan, Mwenyezi Mungu tufikishe mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Mwenyezi Mungu tupe siha njema, na Mwenyezi Mungu utujalie tutakayoyafanya Mwenyezi Mungu iwe yanakuridhisha na iwe ni sababu ya kupata radhi zako. Aqulu ma tasma'un wa jazakumullahu khaira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.